Dalili ya kutegemewa maneno hayo. Kwa hivyo zifuatazo ni faida anazihitajia sana mwenye kutawadha azijue. Ya kwanza, alkalamu almubahu, maneno yanayojuzu kuzungumzwa na binadamu, kama kutolewa salamu akaitikia, akaulizwa habari za watoto wake na hivi na hivi, huku anatawadha. Alkalamu almubahu, maneno yanayojuzu kuzungumzwa na binadamu, maneno ya kawaida, si matusi, si kumsema mtu. Athnaa alwudu, wakati wa kutawadha, mubahu, inajuzu kuyatumia. Hakuna makosa mtu kutawadha kuzungumza, hayumo ndani ya swala pale. Kwa hivyo kama kuna maneno yanabatilisha udhu, mwenye kutawadha ikiwa anazungumza, si maneno ambayo yana dalili. Anaweza mwenye kutawadha akaulizwa hali na akajibu, wakati ule atawadha anaendelea na udhu wake utenguki, akaribiki kitu. Walam yarid fi sunnati, na wala haikuja katika mwenendo wa Mtume ma yadullu ala man'ihi, kauli yoyote ambayo inajulisha juu ya kukataza mtu asizungumze wakati anatawadha, haikuja dalili katika sunna. Kama yanasema ni maneno tu basi ya watu. Walam yarid fi sunnati, wala haikuja kauli yoyote katika mwenendo wa Mtume ma yadullu ala man'ihi, kauli ambayo inajulisha juu ya kumkataza mwenye kutawadha hana haki hata ya kuzungumza kitu, lakini atakachokizungumza ahakikisha kama ni mubah, ni maneno yanayofaa kuzungumzwa, isipo kumsema mtu au matusi au hivi na hivi. Jambo la pili, adduau inda ghasli al-a'dha'i batilun. Dua wakati mtu anapokosha viungo huku anatawadha, kama kuna maneno maalum anayasoma kwenye kila kiungo, dua hizo batil, hazina msingi. Kama wanatumia baadhi ya watu tu wametumia rai kwamba labda kufanya hivi inafaa. Kuna baadhi ya madhehebu akikosha uso anasema Allahumma bayyid wajhi, ee Mwenyezi Mungu ung'arishe uso wangu, yauma tabyaddu wujuhun, siku hiyo zitakapong'ara nyuso, wataswaddu wujuhun, na kusawijika nyuso nyingine. Huko atawadha uso. Akitawadha mkono wake wa kulia anasema Allahumma a'tini kitaban biyamini, Mwenyezi Mungu nipe mimi kitabu changu mkono wa kulia, namna kama hiyo. Alimuradi hazikuthibiti dua zozote wakati wa kutawadha viungo vya udhu. Kilichothibiti angalau hadithi dhaifu, lakini ni nyingi, ni bismillahi mwanzo wa kutawadha udhu, bismillahi rahmani rahim. Dua zilizothibiti ni mwisho baada ya kutawadha, hizo zipo. Zinaweza kutoa shahada la ilaha illa anta, kama hivi basi, kama tulivyoona katika milango ya nyuma tulipopita kule. Kwa hivyo addu'a inda ghasli al-a'dha'i, dua wakati wa kukosha viungo vya kutawadhia, batilun, dua hizo ni batil, la asla lahu, hazina asili, yani hazina msingi, hazina pahala pa kutegemea. Wal matlubu, na jambo litakiwalo, al-iktisaru, ni mtu kutosheka akafupika, ala al-adiyati allati, juu ya dua ambazo taqaddama dhikruha, umekwisha tangulia nyuma utaji wake. Ni bismillah, angalau imekuja japokuwa hadithi zake dhaifu, lakini imekuwa ni nyingi, kuchukuliwa jambo lile kama lina msingi wake. Hadithi nyingi zimekuja, lakini mategemeo yake ni dhaifu, kwamba bismillah ipo wakati mtu anapotaka kuanza kutawadha, na mwisho baada ya kutawadha ndio zipo ile nyingine. Taqaddama dhikruha, zimekwisha tangulia utaji wake, fi sunanil wudu, tulipokuwa tukizungumza katika habari ya sunna za kutawadha tulizitaja dua hizo. Ukitaka kujikumbusha, kama umesahau, utakumbuka kitabu chako kama unacho, katika mlango wa sunanil wudu zipo dua hizo zimepitiwa pale fulani. Jambo la tatu, lau shakka almutawaddi, lau alifanya shaka mwenye kutawadha, fi adadi alghasalat, Fi adadi lghaslati, juu ya idadi ya majosho. Bila shaka pengine atafuata sunna atawaza kila kiungo mara tatu tatu, akafika pahala akatia shaka, hii mara ya ngapi? Mara ya pili au mara ya tatu? Basi yabni ala alyaqini, atajenga dhana yake juu ya ile yaqini. Na yaqini ni nini? Wa huwa alaqallu, ende kwenye uchache, aseme kwamba hii itakuwa ni mara moja au hii ni mara ya pili, asende kwenye wingi, bora ateremke chini kwenye uchache. Hiyo ndio yaqini. Lau alifanya shaka mwenye kutawadha juu ya idadi ya kukosha, amekosha kiungo mara ngapi, basi ajenge dhana yake kwenye yakini, na yakini ni uchache, ateremke chini manake. Jambo la nne katika faida ambazo anazihitajia mwenye kutawadha azijue, wujudu lhail, kupatikana kiziwizi, mithlu shamba, mfano wa nta au kitu kama nta, lami na vitu mfano wa lami, rangi inakutana sana ambayo inazuia maji yasiingie kwenye ngozi. Wujudu lhaili mithlu shamba, kupatikana kiziwizi kwenye mwili mfano wa kitu kama nta, ala ayi udhwin, juu ya kiungo chochote, min a'dha'i lwudhu, juu ya kiungo ambacho kinatakiwa kutawazwe maji, basi kitu hicho kilichoko juu ya mwili yubtiluhu, utaubatilisha udhu wote ule haufai, madhali pana pahala pa kupiga maji, kwa sababu Bwana Mtume amemrejesha mtu kutawadha tena, hata kama katika mguu wake kuna alama kama ukucha tu ukubwa wake, haikuingia maji, kamwambia rejea ukatawadhe vizuri, kwa sababu kutawadha bado. Kwa dalili kama ile inaonyesha kwamba kikiwepo kitu kidogo kimezuilia pahala fulani maji yasiingie katika kiungo ambacho kinatakiwa kitawazwe, maji yafike barabara, basi udhu mzima unakuwa ni wako. Ama launu, ama rangi tu, wahdahu, peke yake, kalkhidabi bilhinai mathalan, kama vile rangi za kupakwa hina hizi, hina za majani zinazojulikana kwa mfano, fa innahu la yuathiru, ama kuhusu rangi kama ya hina haiathiri kitu kuingia maji mwilini, fi sihhati lwudhui, katika kusihi udhu wa mtu, liannahu, kwa sababu hina hii ya majani la yahulu baina albasharati, haizuii, haipingi, haingii katikati baina ya ngozi wa baina wusuli lmai ilaiha, na baina ya kufika maji kwenye ngozi hiyo. Jambo la tano katika faida ambazo anatakiwa mwenye kutawadha zijue, almustahadhatu, mwanamke ambaye anaendelea kutokwa na damu kila siku, sio hedhi, bali yeye ana ugonjwa, hasiti, hazuii. Waman bihi salasu baulin, na yule ambaye yeye ana ugonjwa wa kuchuruzikwa na mikojo mara kwa mara, hawezi kuzuia mkojo. Au infilati rih, au mtu mwenye kupelekwa na upepo mara kwa mara, yeye mpaka upepo, mgonjwa. Au ghairi dhalik, au mwingine asiokuwa na sababu hizi, na sababu nyingine, min al-a'dhari, katika miongoni mwa nyadhura, nyudhuru, basi hawa yatawaddauna likulli salatin, itawabidi wao watawadhe kila wanapotaka kuswali. Hawawezi kuzuia udhu kutoka kipindi mpaka kipindi. Mwanamke ambaye anaendelea damu yake hazuii kwa ugonjwa, na yule ambaye ana ugonjwa wa kuchuruzikwa na mikojo kila mara au anaponyokwa na upepo kila mara, na mwenye dharura kama hizi, basi hawa watu kama hawa kila akitaka kuswali itabidi atawadhe tena. Yatawaddauna likulli salatin idha kana aludhru, pindi itapokuwa udhuru alionao, yastaghriqu jamia alwaqti, unadumu kuendelea kwa wakati wote, basi itabidi atawadhe kila anataka kuswali. Au kama vile kwa mfano imekuwa la yumkinu dhabtihi, hayumkiniki yeye kuweza kuhifadhi udhu wake nao vile au sina, kwa ile hali aliyonayo ya kutoka na upepo, labda kususuka mikojo, anaanza kutia wasiwasi vile nao tayari nishavunja au bado, Hajiamini tena kwa hali alionayo. Basi kila atakaposwali atawadha. Wa tu'tabaru salatuhum, na itazingatiwa swala yao sahihatun, ni swala sahihi, hata kama ndani ya swala yanaendelea kumtokezea hayo alionayo. Tu'tabaru salatuhum sahiha, itazingatiwa swala yao kuwa ni sahihi, maa qiyami al-udhr, pamoja na kusimama ule udhuru alionao. Ila kila kitakaposwali tawadha. Sasa yakitokezea mambo yake yale, ajifunge vizuri tu, na atakuwa anayo sababu ya kutokwenda msikitini kwa jamaa. Kwa mfano anachelea, hata kama atajifunga vizuri, mikojo ikimtoka ile, anaogopa kama itakuwa mingi, pengine ataharibu msikiti, ataudhi watu. Amekuwa yeye anao udhuru wa kutokwenda kwa jamaa, anaogopa kutokana na ile kuponyokwa na upepo mara kwa mara, labda atakuwa anatoa harufu mbovu katika tumbo lake. Anayo sababu ya kutokwenda kusali jamaa msikitini na namna kama hiyo. Lakini swala zao huzingatiwa kwamba ni sahihi, kwa sababu si hiari yao, ni maradhi wanaumwa. Lakini swala haitopishwa kwa maradhi yoyote yale, madhali akili yake mtu inafanya kazi, ataswali kaifa amkana, vyovyote ilivyomkinika vile, kuswali ataswali tu. Jambo jingine, yajuzu al-isti'anatu bilghairi, inajuzu kabisa kutaka msaada mtu wa kutiliwa maji ya kutawadha na mtu mwingine fi wudhui, katika jambo la udhu. Na kama kuna maneno yasemayo kwamba anaosaidiwa kutiwa maji ni maiti, wewe hai usaidiwe nini? Si maneno yenye msingi, maneno kujisemea mtu itakuwa dhana zake katika fikra tu, hawezi kusimamisha dalili kutoka kwa Mtume kwamba mtu hawezi kutilia maji kutawadha. Anaweza bwana mzima, lakini pengine si fundi tu wa kutumia kata akayapachika mapajani, si fundi, hakuzoea. Kenda pahala shamba hivi watu watawadha wakata kutia mapajani, hawezi. Anaweza kumwambia mtu kumtia maji, anamtilia mwenye atawadha. Yajuzu isti'anatu, inafaa kabisa kutaka msaada bilghairi, kwa mtu mwingine, fil wudhu, katika kutawadha. Hakuna habari ya kwamba mwenye kutawadha akiwa yuhai mzima hawezi kutilia maji na mwingine kwa sababu anatilia maji ni maiti. Si maneno ambayo yanatoka kwa Mtume hayo, ni fikra dhana tu. Jambo jingine vile vile katika faida ambazo anazihitajia mwenye kutawadha azijue ni kwamba yubahu lilmutawaddi, imejuzishwa kabisa kwa mwenye kutawadha an yanshifa a'dha'ahu, kukausha viungo vyake bimindilin, kwa kitambaa au mfano wa taula vile, wa nahwihi, na namna yake, saifan wa shitaan, tena ni hali ya sawasawa ikiwa siku zile za joto au baridi. Akishatawadha pale, akijiona maji yale yatamkera, pengine labda hakupenda kwenda nayo, basi anaweza kabisa akajikausha maji usoni, mikononi na mahala mwingineko, akisha mwenyewe akavaa maridadi kabisa kwenda kuswali. Si kama utavunjika udhu wake au atatengua thawabu kama katawadha alafu akajipangusa maji. Yubahu lilmutawaddi, imejuzishwa kabisa kwa mwenye kutawadha an yanshifa a'dha'ahu, kukausha viungo vyake bimindili, kwa kitambaa, wa nahwihi, na mfano wa kitambaa, saifan wa shitaan, katika siku za joto na hata siku za baridi vile vile. Almasu ala alkhuffain. Sasa tunaingia kwenye nguzo nyingine kuhusu jambo la kupaka juu ya hofu mbili. Almasu ala alkhuffain, kupaka juu ya hofu mbili. Dalili mashruiyatihi, dalili ya sheria yake jambo hili kwamba ni sheria katika dini. Thabata almasu ala alkhuffaini, imethibiti kupaka juu ya hofu mbili. Atataja baadaye hofu ni kitu gani. Imethibiti kupaka juu ya hofu mbili bisunnati sahihati, kwa sunna iliyokuwa sahihi, athabita, sunna ambayo imethibiti an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, ajma'a Wamekusanya raia pamoja, man ya'taddu bihi, kuhusu wale wanaojizoeza jambo hili la kupaka hofu, fi ijma'i, katika mkusanyiko wa rai ya pamoja ya maimamu au ya maulama, wamekusanya maneno ala jawazi almashi ala alkhuffaini, juu ya kwamba inajuzu kabisa kupaka juu ya hofu mbili, fi safari wal hadar, katika wakati mtu anapokuwa safarini au hayupo safarini, yuko hapo hapo nyumbani, anaweza akapaka tu hofu. Hofu ni kitu kivaliwacho katika miguu kama namna ya kiatu vile, lakini inakuwa unaweza kuvaa kiatu juu yake. Mfano wake inakuwa kama socks, stockings, namna kama hiyo. Lakini wakati huo wa nyuma wao walikuwa wakivaa vitu hivyo vilivyofanywa kwa namna ya ngozi. Anakuwa mtu anaweza akapandia farasi na anaweza akatembelea tembelea vile vile kwenda kwa miguu, lakini juu yake anavaa viatu vingine, huitwa hofu hizo. Sawaun kana lihajatin, anasema Nawawi, tena kujuzu huku kupaka hofu hizi akiwa safarini, akiwa hayupo katika safari, na ni sawasawa ikiwa kazivaa hofu hizo kwa haja maalum au ghairiha, au bila ya haja, kavaa kwa tu mwenyewe maridadi, kakoga jioni, kavaa hofu zake, basi anaruhusiwa kupaka hofu na kupaka vile vile, si lazima azivue kwa kutawadha, anaweza kapaka maji juu yake. Hata lilmar'ati, anaendelea kusema Imam Nawawi, hata kwa mwanamke naye vile vile, almulazima, alilazimika kukaa nyumbani, ambaye yeye ni mama wa nyumbani tu, basi mle mle ndani anaweza kavaa hofu zake na akapaka vile vile. Wazamani alladhi yamshi, na katika muda wote ambaye atakuwa anakwenda na kurudi kuna huko. Wa innama ankarathu shia, jambo la kupaka hofu wamelikataa watu wanaojiita mashia. Shia wamekataa jambo hili, lakini hawakulikataa kwa dalili, wamekataa hivi hivi. Wal khawarij, na watu wanaoitwa khawarij waliotoka katika sulhu baina ya Saidina Ali na Muawiya ukitokea mapambano, halafu ikafanywa sulhu, kuna watu walitoka katika sulhu bila kutaka, waitwa khawarij, wamekataa vile vile jambo hili la kupaka hofu, wao wasema halipo kwa ajili ya kupaka huko, wala ya'taddu, hawajizoezi kabisa kulifanya hilo, bikhilafihim, kwa kule kwenda kinyume nalo. Lakini hilo jambo lipo kwa dalili kama tutakavyoliona. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, na akasema Imam Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake alichokiita Al-Fath, akasema hivi: waqad saraha, na kwa hakika wameeleza wazi, jam'un min al-huffadhi, mkusanyiko wa wanavyuoni wenye kuhifadhi sunna za Mtume, wameeleza kwa uwazi bi anna al-masha ala al-khuffaini, jambo la kupaka juu ya hofu mbili mutawatirun, ni jambo linalokubalika na maimamu wote, maulama wote, masahaba wote. Mutawatir ni kitu ambacho hakina upinzani, lililozoeleka hasa kwamba lipo. Wajamaa ba'dhum ruwatahu, kuna miongoni mwao waliowakusanya wasimuliaji wa habari hii, fajawazu 80, wakavuka idadi ya 80 waliolipata jambo hili kwa Mtume. Minhum al-ashra, miongoni mwao wamesimulia kutokana na watu 10. Intaha, maneno yanamalizikia hapa, full stop, hakuna ukindani, hathubutu mtu kukataa hilo, hata akiwa Shia, hata akiwa Khawarij. Intaha maana yake la jidala fihi, hawezi mtu kupinga kwamba hili jambo limesimuliwa na watu wapatao 80 masahaba wa Mtume na wengine 10. Intaha, maneno yanakomea hapo. Wa aqwa al-ahadithi hujjatun fil mashi, na ile yenye nguvu zaidi katika hadithi zenye hoja ya kuhusu jambo la kupaka hofu, ma rawahu Ahmad wa Shaykhani, ni ile hadithi wanayosimulia Imam Ahmad na mashaikh wawili, yani Bukhari na Muslim. Popote ukikuta Shaykhani hujulikana hapa ni Bukhari na Muslim. Tamko jingine mwisho wa hadithi hawa huitwa muttafaqun alayhi, kwa maafikiano ya Bukhari na Muslim, na wao ndio Wanatizamiwa kwamba ni waliochunga hadithi za Mtume sahihi sana. Wa Abu Daud wa Tirmidhi, pamoja na Abi Daud na Tirmidhi, hadithi hiyo an Hamam an-Nakhai, kutokana na Hamam an-Nakhai radhiyallahu anhu qala, amesema bala Jarir ibn Abdullah, alitabawwal, alifanya haja ndogo bwana Jarir ibn Abdullah, thumma tawaddaa, kisha akatawadha, wa masaha ala khuffaihi, na akapaka maji tu juu ya hofu zake miguuni. Tena kupaka kwenyewe unapaka sehemu ya juu ya mguu, bapa la mguu, na sio kwenye nyayo, ni juu ya mguu, bila kuvua hofu zake. Faqila, alipoonekana anafanya hivyo, pakasemwa kuulizwa yeye, tafala hadha wakad bulta, unafanya hivi na mtu usafanya haja ndogo bwana, unauza hapo ulipo, sio unatawadha tu, unapaka paka maji vipi namna kama hiyo? Wametaka kwamba avue hofu zake atawadha nini maji basi. Tafalu hadha waqad bulta, wewe unafanya hivi na usafanya haja ndogo. Qala, akajibu huyu bwana Jarir bin Abdullah akasema, naam, nafanya hivi ndio, nimejiamini. Raaitu rasulallahi, mimi nimemuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, bala, akifanya haja ndogo, thumma tawaddaa, kisha akatawadha, wa masaha ala khuffaihi, na akisha akapangusa juu ya hofu mbili. Hakuna mushkili, nimeona kwa macho yangu, sikuhadithiwa na mtu wa kwanza au wa pili au wa tatu, mimi niko mbele yake. Qala Ibrahimu, akasema bwana Ibrahim, fakana yujibuhum hadha alhadith, basi ilikuwa masahaba ikiwapendeza mno hadithi hii ya mtu ambaye kashuhudia mtume kwa macho yake. Lianna islam Jarir, kwa sababu kusilimu kwa bwana Jariri huyu anaeleza hadithi hii, kana ba'da nuzuli lmaida, kusilimu kwake kulipatikana baada ya kuteremka aya ya 6 ya suratul Maida. Aya hiyo ndio inataja habari ya nani, aya ya udhu. Huyu bwana amesilimu baada ya kushuka aya ile mpaka silimu yeye. Kwa hivyo pasije pakasema kwamba aya ile imefuta hukumu ya kupaka juu ya hofu, bali ilivyo ni kukosha mguu tu. Aya imeshuka ikajulikana, halafu mtume akapaka hofu na aya ikashuka. Hukumu ya wajibu kukosha mguu ni kwa yule ambaye hakuvaa hofu. Ama aliyevaa hofu hakuna wajibu wa kukosha mguu kwake, yeye inajuzu kupaka hofu. Masahaba ikapendeza mno hadithi hii. Kwa nini? Wameiona nguvu sana, kwa sababu lianna islama Jarir, kusilimu kwa bwana Jarir anaelezea hadithi hii, kana baada nuzuli lmaida, kusilimu kwake kulipatikana baada ya kuteremka aya iliyoko katika sura Maida, aya nambari 6, ndiyo aya inayotegemewa kuelezea habari ya udhu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum kadha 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 kadha. Endelea aya. Ay yani anna Jariran aslama fi sanati al-ashira, huyu bwana Jarir ibn Abdullah alisilimu yeye katika mwaka wa 10 baada ya mtume kuhamia pale Madina. Fi sanati al-ashira baada nuzuli ayatul wudhui, baada ya kuteremka aya ya udhu, allati tufidu, aya ambayo ndiyo yenye kufidisha wujubu ghasli rijlaini, wajibu wa kukosha miguu miwili. Fayakunu hadithuhu, basi inakuwa hadithi yake Jarir mubayyinan, ndiyo inayotoa bayana ayil muradu bil aya, yani madhumuni ya aya. Hadithi ya Jarir inatoa bayana, inatoa madhumuni ya aya, ijabil ghusl, wajibu wa kukosha mguu, lighairi sahibi lkhuffi, ni kwa mtu ambaye hakuvaa hofu. Wa amma sahibu lkhuffi, ama mtu aliyevaa hofu, fafardhuhu lmashu, fardhi yake ni kupaka. Fatakunu sunnatu, basi inakuwa ule mwendo wa Mtume mukhassasatun lilaya, imewekwa ni jambo khususia kwa aya hiyo. Jambo la sunna ya kupaka hofu ni kitu hasa, lakini Mashia jambo hilo wamelikataa na Khawarij. Jambo la pili, sehemu ya pili, mashru'iyatul mashi ala aljawrabaini, sheria ifuatayo ni sheria ya kupaka juu ya stocking mbili au socks zilizonene, kitu mfano wa kofu, kama haikuwa ya ngozi imekuwa ya pamba cotton. Sisi zama zetu hizi tunajua kitu socks mtu anavaa miguuni, au kama itakuwa nene kidogo inaamua stockings zile ambazo wanavaa wachezaji mpira labda namna kama hiyo. Basi kuna sheria vile vile inayojuzisha kupaka hata vitu hivyo, si lazima iwe ya ngozi tu. Yajuzu almasu ala aljawrabaini, inajuzu kupaka juu ya stocking mbili au soksi nene mbili zilizovaliwa mguu huku na mguu huku. Waqad ruwiya dhalika an kathirin min as-sahaba, na kwa hakika imesimuliwa jawazi hiyo kutokana na wengi miongoni mwa masahaba wa Mtume. Qala Abu Dawud, amesema Abu Dawud, wa masaha ala aljawrabaini Ali ibn Abi Talib, amepaka juu ya stocking mbili Saidina Ali bin Abi Talib. Lakini hapo mashia wanakwambia Ali hatukutaki kwa hapo, jambo la kulikataa wao hata ni nani? Saidina Ali bin Abi Talib ndiyo mashia anajivutia sana mtu wao na kumdaia mpaka utume. Kwa hivyo Saidina Ali kapaka juu ya stocking mbili. Wa Ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Mas'ud kapaka juu ya stocking mbili. Saidina Ali na Abdullah ibn Mas'ud ni watu waliokuwa wakiandika wahi hasa, masahaba waliokuwa karibu na Mtume sana. Kama Ibn Mas'ud yeye ndo anasema sura 70 zimeteremka wakati mimi niko chini ya Mtume. Ndo kwanza wahi mpya fresh kabisa unashuka, mimi niko chini ya Mtume, ananiambia andika sura 70 miongoni mwa sura 114, sura 70 yeye kamsikia Mtume kwa sikio lake, sio kama kamsikia huyu kamsikia huyu. Na ndiyo maana ilipokuja rai ya kukusanywa Qur'ani pahala pamoja ifanywe katika kitabu kimoja, Ibn Mas'udi alikasirika sana, kwa nini sikuitwa mimi? Mimi lazima niwepo. Ana challenge, hakuna mtu ambaye ana sura nyingi zaidi, tena mwenye kufahamu mpaka kiraa zote saba, amesoma Qur'ani Mtume namna saba, yote namna saba anayo Ibn Mas'udi. Msomo huu anaujua, msomo huu anaujua, msomo huu anaujua. Kwa hivyo kwa nini mimi sikuitwa katika ukusanyaji huo? Kwa hivyo akataka aione Qur'ani ile iliyokuwepo Sayyidina Uthman, aisahihishe kwamba ndio, akaipitia yote, akaikubali, akasema naam, ndio kabisa, akaikubali. Kwa hivyo Ibn Mas'ud amepaka juu ya hofu, wal Bara ibn Azib, na bwana Bara ibn Azib amepaka, wa Anas ibn Malik, na hata Anas ibn Malik, wa Abu Umamata, wa Sahal ibn Sa'd, wa Amr ibn Hurayth. Wa ruwiya dhalika, na limesimuliwa jambo hilo an Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab vile vile, wa Ibn Abbas. Intaha, maneno yamekomea hapa, hakuna atakaye hivyo kwamba lilifanyika kwa hao. Intaha, manake hakuna upindani. Waruwi aidan an Ammar wa Bilal, na imesimuliwa vile vile kutoka kwa Ammar ibn Yasir na Bilal ibn Rabaha wa Bilal ibn Abdullah, na kutoka na Bilal ibn Abdullah ibn Abi Aufa wa Ibn Umar. Wote hawa wakitaka juu ya nani jawrabain. Wa fi tahdhib as-sunan ibn al-Qayyim, na katika kitabu kiitwacho Tahdhib as-Sunan kilichoandikwa na Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ambaye Ibn Taymiyyah ni mwanafunzi wa Muhammad bin Wahhab. Anasema Ali ibn al-Mundhir kachukua maneno kwa Ibn al-Mundhir, anna Ahmad nassa, kwamba Imam Ahmad bin Hanbali ameeleza ala jawazi al-mashi ala al-jawrabaini, juu ya kujuzu kupaka kwenye hizi soksi mbili nzito au ni stocking. Wa hadha min insafihi wa adlihi, na huku ndiko kuonesha usafi wake Uislamu na uadilifu wake dini hii.
Dini ambayo inakubaliana na mtu popote alipo, zama zozote alizo nazo na hali yoyote aliyonayo, kuweza kumwabudu Mola wake bila ya kuharibu lolote lolote. Ni katika usafi wa dini ya Kiislamu ulivyo na uadilifu wake. Akiwa mtu maridadi, kavaa nguo zake mwenyewe, hatopenda pale kugusa maji tena kwa maridadi wake tu mwenyewe, au pengine maradhi yanamsumbua hawezi kugusa maji, basi dini itampa nafasi. Au baridi iliyopo ni kubwa sana, hawezi kabisa yeye kuondosha vitu viatu vyake au soksi zake katika miguu, dini itampa nafasi ya kuabudu vile. Hadha wa innama amadtuhu haulai sahaba, anasema na kwa hakika mimi nimeegemea juu ya masahaba hawa radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, wa sarih alqiyasi, na rai iliyo wazi kabisa, fa innahu la yadhharu baina aljawrabaini, kwa hakika haitokezi baina aljawrabaini walkhuffaini farqun muathir. Nimeegemea kwa masahaba hawa, na hapa ndipo panapofaa kutumika kiasi katika dini. Fa innahu, kwa sababu la yadhharu baina aljawrabaini, haiwezi kutokeza kitu baina ya stoki mbili, walkhuffaini, na hizo hofu ambazo akivaa masahaba, haiwezi kutokeza farqu muathir, tofauti ambayo itaathiri kitu. Kuambiwa walolivaa kitu ngozi bwana, utasemaje wewe kwamba stoki zako ni hofu vile vile hizo? Haitokezi tofauti hapa ambayo inaathiri kitu, tofauti ambayo yasihu an yuhala alhukmu alayhi, itasihi kugeuza hukumu kwamba iegemee juu yake. Haiwezi kuleta tofauti yote, vitu sawa sawa hivi vyote vinavaliwa miguuni. Wakati wa nyuma watu walikuwa wakipata ilmu kutumia pamba kufanya vitu, na wakati kutumia ngozi. Watu wameendelea zaidi mpaka watu wametengeneza soksi hivi sasa, kitu kile sawa sawa na walmasu alaihima, na kupaka juu yake vitu hivyo. Qaulu aktharu ahli ilmi, wachilia mbali masahaba kwamba walifanya, ndio tamko la wanavyuoni wengi. Intaha, maneno hayo yanamalizikia hapo, hakuna anaopinga. Wanavyuoni wengi wamekubaliana hivyo. Wa mimman ajaza almasu alaihima, na katika waliojuzisha kupaka juu ya stokingi mbili, Sufyani Thawri. Sasa kwa upande wa maulama, maimamu sasa, tukiwaacha masahaba, sasa tunakuja kuna Sufyani Thawri. Sufyani Thawri amejuzisha, wa Ibn Mubarak wa Ata wal Hasan wa Sa'id ibn al-Musayyib, wote hawa ni katika maimamu wa nyuma nyuma sana huko amejuzisha. Wa qala Abu Yusuf wa Muhammad, na akasema Abu Yusuf na Muhammad. Hawa Abu Yusuf na Muhammad ni wanafunzi wa Imam Abu Hanifa. Wanasema yajuzu almasu alayhima, kwa vyovyote vile bwana, inajuzu kupaka juu ya soksi hizi nzito. Idha kana sakhinaini, madhari ni nzito mbili hizo, la yushaffani, hakiwezekani kuonekana kitu ndani yake kama mguu, maka si transparent, ziko opaque, giza kabisa. Sakhinaini, madhari ni nzito, haziko kama mtu anaweza kuona kutoka ndani. Wanasema Abu Yusuf ambaye ni mwanafunzi wa Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa alikuwa akikataa jambo hili. Abu Hanifa katika uhai wake wote akikataa, akisema kwamba lazima kipatikane cha ngozi kila kile, lakini siku 7 au 3 kabla ya kufa kwake, yeye mwenyewe hali aliyonayo ilimbidi akubali kupaka juu ya matambara, sio stoki, sio soksi, matambara akafungwa miguuni, anaumwa sana, uyabisi unamshika miguuni bila ya kiasi, maji hayendi. Alisema nipakeni tu, na ikubali fatwa ile. Sasa akawakusanya wanafunzi wake akawaambia, nalifanya jambo ambalo nikilipinga muda mrefu mimi kwa uhai wangu, lakini hoja imenifanya nikubali kila kansitaki. Hawa ni wanafunzi wake hawa, huyu mmoja Abu Yusuf na Muhammad wanasema yajuzu almasu alaihima, inajuzu kupaka juu yake soksi mbili, idha kana sakhinaini, itapokuwa ni nzito, la yushaffani amma tahtahuma, hakionekani kitu kilichoko chini yake.
Wa kana Abu Hanifatu, na alikuwa imamu wao hawa bwana Abu Yusuf Muhammad, imamu wao ni Abu Hanifa. Alikuwa bwana Abu Hanifa mzee An-Nu'man ibn Thabit rahimahullah, la yujawizu al-masu ala al-jawrab, hajuzishi yeye kupakwa juu ya hizi stocking mbili, akikataa as-sakhim ambayo ni nzito. Thumma rajaa, kisha Abu Hanifa akarejea kwenye kauli hiyo, ila aljawaz, kukubali kwamba inajuzu, kabla mautihi bi thalathati ayamin au bi sab'a, kabla ya kifo chake kwa muda wa siku 3 tu kama atakufa, au ilikuwa siku 7 kabla kufa kwake. Aliwaambia jamani, basi narejea nyuma kwenye kauli yangu, na huo ndio ukweli wao waliokuwa nao hawa. Wakati mtu kinapomthibitikia kitu hasa kwa dalili nzito, basi moja kwa moja mtu anavunja kauli yake nyuma. Jamani, anasema ninaipata haki sasa. Anasema wamasaha ala jawrabaihi thakhinaini, akapaka Imamu Abu Hanifa juu ya stokingi zake zilizokuwa nzito, fi maradhihi, katika ugonjwa wake. Waqala liuwad, na akasema kuwaambia wale waliomuuguza wanafunzi wake, anaambia jamani, faaltu, nimelifanya jambo, ma kuntu unhiya anhu, mimi mwenyewe nilikuwa nikikataza mtu asifanye hivyo, nikitaka hiyo ngozi tu mimi, lakini leo nimeona kwamba mambo hayawezekani. Yeye mwenyewe maji hayamgusi kabisa katika mguu wake, akaona hapana shaka hapa sasa hivi nikubali wepesi wa dini kuliko uzito wa dini. Faaltu ma kuntu unhiya anhu, nimelifanya jambo ambalo mimi nilikuwa nikikataza jambo hilo. Wa ani Mughira ibn Shu'ba, na kutokana na sahaba wa Mtume bwana Mughira bin Shu'ba, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu tawaddaa, alitawadha, wa masaha ala aljawrabaini, akapaka na Mtume vile vile juu ya vitu viwili vizito kabisa, mbali ya ngozi, wanalaini, bali aliwahi Mtume kupaka juu ya viatu viwili. Hasa anaeleza hapa chini an-na'l, tamko an-na'l yani kiatu, ma wuqiyat bihi alqadam min al-ardh, ni kile ambacho unalindwa unyayo wa mguu katika ardhi. Wa huwa yughayiru al-khuf, na hichi kinakuwa ni kinyume na hofu kwake, ni badili ya hofu kiatu sasa. Walaqad kana linali rasulillahi, na kwa hakika kilikuwa katika Mtume sallama sirani sayarani yadau ahaduhuma, ilikuwa na kanda mbili, yadau ahaduhuma, anaweka mojawapo baina ibhami, kidole la gumba la mguu, ibhami rijlihi, wallati taliha, na kidole kifatiacho anapenyeza, kama tunavyoona viatu vya mtarawanda hivi. Vilikuwa viatu vya Mtume vina kanda mbili au tundu mbili, anapenyeza baina ibhami rijlaihi, kanda moja wapo anatia gumba la mguu wake na kidole ambacho kinafuatia gumba, wallati taliha, wayadau al-akharayaini, na akiweka kwenye kanda nyingine mbili, alwusta, kidole cha kati, wallati taliha, na kile ambacho kinafuatia baada ya cha kati, akipenyeza hivyo kwa Mtume. Alafu anasema yujma'u wa yajma'u sayraini, akikusanya hizo kanda mbili, ila sairi, kwenye mwendo, alladhi ala wajhi qadamihi, ambayo iko juu ya uso wa mnyayo wake, huwa almaarufu bishiraki, na hii hujulikana waziwazi kwamba ndio kiatu au soli ya kiatu, huitwa shiraki Kiarabu. Waljawrab, na neno jawrab lafafatu rijli, ni kitu kama kuzungushwa mguu, ni matambara ya mguu. Wa huwa almusamma bisharabi, wa huwa almusamma bisharabi, na vile vile huitwa sharabi vile vile. Hayo ni majina ya viatu, nali na hiyo jawrab. Anasema Mughira bin Shu'ba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawaddaa masaha ala jawrabaini wan na'laini, alitawadha Mtume akapaka katika hizo jawrabu mbili na viatu viwili pia. Rawahu Ahmad wa Tahawi, hadithi amesimulia Ahmad na Tahawi wa Ibn Majah wa Tirmidhi, wa qala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun. Hadithi ya Mughira bin Shu'ba aliokuwa akimsogezea Mtume vitu vya kutawadhia, maji, msuwaki, viatu akimshikia pindi Mtume alipopata haja wanapokuwa safarini. Yeye imechukuliwa kwamba anatoa dalili za uhakika Mughira bin Shu'ba Kwa sababu ni mmoja katika waliokuwa wakimsogezea Mtume vitu vya kutawadhia. Kwa hivyo hakukieleza ni kitu ambacho kipata kwa macho yake kwa Mtume. Wadhaafahu Abu Daud, hadithi hii akaidhoofisha Abu Daud. Walmashu ala jawrabaini, na kupaka juu ya jawrabu mbili, kana huwa almaqsudu.